Support. Tueneze hii ujumbe. Wasichana wetu wangekuwa na hii tabia. And I'm telling this one for free. I've seen them. Si ati kitu sijaona. They even talk to me, but I can't expose them. But why should you go and get HIV at the age of 22? Ukifika 50, wewe unafikiri unaweza beba virusi for 25 years? Mami, can you carry virusi for 25 years? Nataka kukuuliza ndio ufike 50. Unadanganywa na mbaba. Mama, tafuta kazi yako ufanye. I wish I had jobs to give these girls. I wish. Just pray for me. Kuna miradi inaendelesha. I wish I can employ even 100 girls. Wajifanyie kazi yao, waache kudanganywa na hao baba. Let me tell you one thing. Hivyo unajamishi nitafutie mbaba, unatafuta ukimwi. Mbaba mwenye ako na ukimwi akubalingi mipira. Anataka mfanye free free. Akupatie hii ukimwi yake ya 94. Alipata na hii ukimwi kabla hujazaliwa. Yaani unabebanisha ukimwi na laana. Unabeba laana ya babako plus ukimwi yake. Alafu sasa unaanza kunini? Huwezi beba ukimwi 25 years, you will die. You will die at the age of 45 ama 35 juu ya stress. Haya tena ulishikwa na ukimwi nao ni masikini nyingine. Hebu tapuru. Tap. Pigeni. Unaanza kuipea male, unaanza kuipea mutura. Ukimwi haitaki mutura. Ukimwi haitaki mitura. Ukimwi haitaki mitura. Ukimwi haitaki kukula kadundo mambo. Kaswende kwanza ndio iko Pro Max. Ukishikwa na kaswende, sasa afadhali hiyo ukimwi. Unatoa harufu inakaa ya paka, kapanya kalikufa, kakaoza, alafu kakakauka. Ukimwi haitaki mutura. Ukimwi is very expensive. Ukimwi inataka ukule maini. Ukimwi haitaki stress. Iwinjo. Ukimwi haitaki stress. Ukimwi inataka ukae stress free. Na wewe saa hii hauna kitu na unakaa nyumba ya mabati. Hauna kitu na unakaa Kayole, hauna kitu unakaa kule utawata kuya. Kuita wate. After nini sijui vile kunaitwa. Satellite somewhere there. Kawangware. Ukimwi haitaki mtu wako na maskini, ukimwi inataka matajiri. At least ajue ku maintain, aipee dawa. Akule vizuri na stress. Wewe unaenda kuvulia mama nguo. Wewe ni mtu ya kuvulia nguo. Na uko na HIV. Mungu awasaidie sana watoto wangu. Mungu awasaidie sana mkuwe na ile hekima. Na ukiona mwanaume anakuongelesha, think twice. Kitu ya kwanza kukuja kwa akili yako, ukimwi. Second, kaswende. Third, laana. Bas. Sasa cheza game zako well. It's not must uteremshe bendera, kwani hamtumiangi akili? Kwani hamtumiangi akili? Si lazima uteremshe bendera yako. Si lazima. Si lazima tutu. Tunaweza enda home na tusidu. Juu kama uniguzi mimi sikuguzi. Amen. Nimewaambia wasichana, na nikiongea wasichana naongea wasichana wa miaka 19, 20. Nyinyi ndio mko target kupewa hizi magonjwa. Sasa who will marry you now? God forbid ikushike. Upatane na mwanaume ndiye anataka kukuoa. Alafu mnapanga harusi. Ni kwa vile kitu inaua watu, mnapanga harusi. Ile harakati maandiko inasema na mwanaume asimunguze mwanamke mpaka kwa siku ya ndoa. Sasa unajua it is advisable even in a church nowadays. Mulijuana kimwili, hapana bishop. So mnataka kwenda kupimwa ndio mtuletee results, ndio sasa tuongelee mambo ya harusi. Thank you bishop. Kwenda kuwekelea kidole yako positive inakuja haraka. Yaani hizo virusi zinakuanga na kierere. Mistari mbili. Unaanza kuhara. Unahara siku ngapi? Mnasemanga mko na kitambi, kiko wapi? Mnasemanga mko na mwili kubwa, iko wapi? Inaishanga na 3 days. Kwanza kuna mtu aliniambia alipimwa kilo 5 zilienda papo hapo on the spot. Kilo 5 ukipimwa hivi ukiambiwa wa ya it's life, ni maisha, and if you accept it you can live. This thing you have, unauliza this thing what? This thing what? Hmm? Nakwambia within, mtu mwingine aliniambia, hata alikunificha, she's my friend, aliniambia, "Mishi, niliekelea kidole hivi ikajichora mistari mbili." Alipimwa mara ngapi? Mpaka ashaenda kupimiwa Thika, akiona kama Nairobi haipimi vizuri. She was alienda Thika Akaniambia kwanza kilo 5 zilienda papo hapo, akaniambia Mishi unasemaka kitambi. One week mimi sikuona hiyo kitambi, nilitafuta ikapotea. Hakuna. Tunaonanga juu ya ujinga. Kuna kushtuka, unashtuka, unashtuka, fwa, kilo 5 missing. Wiki moja hakuna kitambi. Unatafuta ile kitambi inaisha. Sasa watu wanaanza kukususpect. Omaziishi kutoa mapua saa yote kama katoto kadogo. Hmm? Aya. Sasa umeenda umepimwa, familia imejua, imeanza kukutenga. Na msitengange watu wagonjwa jamani, si kupenda kwao. Hmm? Kila mtu ashaanza kuavoid. Hata mtu ukiambia mtu nikuja nilale kwenu, anaona ni kama unakuja kumwambukiza. Anakwambia hapana, tutakuwa available, sijui tunaenda, you see. Don't avoid those people please. Show them some love. Please show them some love. Hizo virusi kwanza nimesikia jana, nimeambiwa na mama mwingine huko kwa salon, kuna hizo virusi zimeanza kuact. Zinaingia mpaka kwa akili, zinaanza kukula akili. Huyu mtu anaweza amuka kutusi, unajua anakutusia nini? Kwa hivyo mkiona watu wako na kisirani, just understand them. Hizo virusi kuna vile nasikia zinapanda mpaka kwa akili. Unaona zikiwa mingi, zinapanda mpaka kwa akili, zinakula akili. Huyu mtu anakuwa na hasira za maumbile, anakutusi for no reason. Endo jaribu muongeleshe kidogo. Anakutusi alafu anaanza kulia. The moment umeacha yule mtu, hizo virusi umezipatia nguvu mingi sana, zitamfyonza zimumalize. Alafu tukuje tuchange. Ni yao alituacha bila sababu, alituacha bila sababu, alikuwa sababu gani kwani? Is there reason kwa mtu akikufa?